Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania inamuunga mkono Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayewania nafasi ya mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Rais Dr. Samia amesema hayo hii leo wakati akishiriki uzinduzi wa kampeni ya kumnadi mgombea huyo kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi. Hafla hiyo imehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Sudan Kusini Mheshimiwa Salva Kiir, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Gervas Ndirakobuca na viongozi wengine. Aidha, Rais Dr. Samia ameeleza kuwa Watanzania wanamfahamu Odinga kama mwanajumuiya wa Afrika anayeamini katika mtangamano wa Afrika na manufaa yake. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia amempongeza Mheshimiwa Odinga kwa kudumisha mahusiano mazuri na viongozi wa Afrika na wabia wake. Dr. Rais Samia amemweleza Mheshimiwa Odinga kama kiongozi mwenye busara na mwenye uwezo wa kujenga umoja wa Afrika thabiti unayochochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya bara la Afrika yenye uwezo wa kutetea maslahi ya Afrika. Taasisi na mashirika ya umma nchini yametakiwa kujikita katika kufikiria njia mbalimbali zitakazowawezesha kuwekeza nje ya nchi ili kusaidia nchi iendelee kujitawala kiuchumi. Rai hiyo imetolewa hii leo jijini Arusha wakati msajili wa hazina Nehemia Mchechu akizungumza na waandishi wa habari kuelekea ufunguzi wa kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma kitakachofanyika kuanzia Agasti 27 hadi 30 mwaka huu katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC. Kikao hicho kinatarajiwa kufunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunapozungumza juu ya uwekezaji nje ya nchi, ili mtu afanikiwe kuwekeza nje ya nchi, lazima huyo mtu awe tayari imara ndani ya nchi yake. Huwezi kwenda kuwekeza nje ya nchi kama ndani ya nchi yako hauko imara, unayumba, utendaji wako wa kazi ni dhaifu. Kwa hilo huwezi. Kwa tunapowataka watu waanze kufikiria kwenda nje, ni kwamba tunataka wawe na malengo yaliyo juu zaidi. Wanasema aim high, even if you fail your shortfall should be isiwe chini sana, kwamba dhamiria, weka malengo yaliyo juu ili hata ukifeli basi unapofeli pawe si chini kabisa, uwe kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria kwamba siku moja lazima aweze kwenda nje ya nchi, lazima aanze kujiimarisha ndani ya nchi. Tunataka watu wajiimarishe wakiwa na malengo mapana marefu ya muda mrefu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza.
Aidha, amefafanua kuwa taasisi zina wajibu wa kuwa na mipango ya muda mrefu ili ziweze kuchangia kwenye mpango mkakati wa nchi wa mwaka 2025 na sio kusubiri tume ya mipango ifanye yenyewe.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linatarajiwa kufanya maonyesho ya mifuko na programu za wananchi kiuchumi mkoani Singida. Hayo yameelezwa jijini Dodoma na katibu mtendaji wa baraza hilo Ben Issa, ambapo amesema maonyesho hayo yatafanyika Septemba 8 hadi Septemba 14.
Haya maonesho ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi huwa yanafanyika kila mwaka, na mwaka jana tulifanya mkoani Kigoma, kabla ya hapo tulifanya mkoani Morogoro, na tumeshafanya mikoa mingine kama vile Arusha, Mbeya, Simiyu, Dodoma yenyewe. Tuseme huu ni mkoa wa 7 ambao tunaenda kufanya maonesho haya. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yeye atayafunga siku ya kilele ambayo itakuwa tarehe 14, lakini yatafunguliwa rasmi na viongozi kati ya waziri wetu wa nchi na wa viongozi wa mkoa wa Singida.
Amesema wanategemea maonyesho hayo yataleta wadau wengi ikiwemo mifuko mbalimbali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Sasa hivi tuna jumla ya mifuko 62 ndani ya serikali na mifuko 10 ambayo iko kwenye sekta binafsi. Lakini vile vile tuna program za uwezeshaji kama 8 ambazo zinasaidia masuala mbalimbali ya uwezeshaji. Wote hawa watakuwepo pale mkoani Singida. Mkoani Singida maonesho yatafanyika katika uwanja ambao unaitwa uwanja wa Bombardier. Uwanja uko pale kwenye Kiplefti, kama unapita Singida unakwenda Nzega. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wananchi wa Singida ambao wananisikiliza na wananchi wa mikoa ya jirani. Wakati tukiwa tunafanya maonesho ya mifuko, huwa pia tunapata fursa za watu kujifunza kuhusu hii mifuko na fursa zake, yani mikopo ya aina gani ambayo inatoa, na mikopo yake unajua ni mikopo ya kiuwezeshaji ambayo riba zake ziko chini. Kwa hiyo tuna Fursa kwa wananchi wa Singida na mikoa ya jirani kuja pale kuuliza maswali, kujua fursa zilizopo na kadhalika.
Hata hivyo, amesema dhumuni la maonyesho hayo ni kuhakikisha wananchi wanaijua mifumo iliyopo kwenye wizara mbalimbali nchini.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimezungumzia masikitiko yake kuhusiana na tukio la kunyanyaswa kwa wanadiplomasia watatu wa Ufaransa mjini Kinshasa. Vyanzo vya serikali na kidiplomasia ndivyo vilivyotoa taarifa hiyo kwa shirika la habari la AFP. Taarifa ya Wizara ya Sheria ya Kongo imesema maafisa wa polisi walikuwa miongoni mwa kundi lililovamia eneo la ofisi linalotumiwa na ubalozi wa Ufaransa kwa lengo la kutaka kumuondoa kwa nguvu balozi wa Ufaransa. Chanzo cha kidiplomasia kimefahamisha kwamba mwanadiplomasia anayehusika na ushirikiano wa masuala ya utamaduni wa Ufaransa alishikiliwa kwa takriban masaa 3 wakati wanadiplomasia wengine wawili walihangaishwa. Maafisa wa polisi na ofisi ya mwendesha mashitaka wamehusishwa na unyanyasaji huo na baadhi yao wameshakamatwa kwa mujibu wa Wizara ya Sheria ya Kongo. Na ujumbe wa Umoja wa Mataifa unaosimamia Libya umetoa taarifa jana usiku ukieleza wasiwasi wake mkubwa kuhusiana na kuzorota kwa hali nchini Libya kutokana na hatua za kufanyika maamuzi ya upande mmoja. Wasiwasi huo umetokana na mvutano kuhusu suala la usimamizi wa Benki Kuu ya Libya ambao umeibua mashaka juu ya uwezekano wa kutumiwa vibaya kwa vyanzo vya mapato ya fedha vya nchi hiyo. Taarifa hiyo pia imesema ujumbe huo umeitisha mkutano kuzikutanisha pande zote husika katika suala la mgogoro unaohusu Benki Kuu ya Libya ili kufikishwa msimamo wa pamoja utakaozingatia makubaliano ya kisiasa, sheria zilizopo na misingi ya uhuru wa benki hiyo kuu ya Libya. Serikali yenye makao yake mashariki mwa Libya siku ya Jumatatu ilitoa agizo la kutaka kufungwa kwa vinu vyote vya mafuta katika eneo hilo ambavyo kimsingi vinategemea kwa takriban uzalishaji wa nchi nzima. Hata hivyo, hakuja kuwa na uthibitisho wowote kuhusu suala hilo kutoka upande wa serikali inayotambuliwa kimataifa ya mjini Tripoli.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Watu watano wameuawa kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi katika ardhi ya Wapalestina katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina. Watu watano wameuawa kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi katika ardhi ya Palestina katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina. Israel imesema mashambulizi yake yalilenga kuharibu eneo linalotumiwa na wanamgambo wa Kipalestina kuendesha harakati zao katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams. Wakati huo huo, Israel imetangaza amri mpya ya kuwataka Wapalestina katika mji wa Deir al-Balah katika katikati mwa ukanda wa Gaza waondoke mara moja kabla ya kuanza operesheni nyingine ya kijeshi dhidi ya kundi la Hamas. Tangazo la Israel limetolewa wakati mazungumzo magumu ya kutafuta makubaliano ya kusitisha vita yakitarajiwa kuendelea mjini Cairo nchini Misri. Umoja wa Mataifa umelazimika kusitisha operesheni zake za kutoa msaada katika ukanda wa Gaza kufuatia tangazo jipya la Israel katika mji wa Deir al-Balah. Na mkuu wa taasisi ya kimataifa ya kudhibiti matumizi ya nguvu za atomiki Rafael Grossi amewasili hii leo katika kinu cha nyuklia cha Urusi cha Kursk. Taarifa hiyo imetolewa na shirika la habari la AFP ambalo limezungumza na msemaji wa shirika la nyuklia la Urusi Rosatom. Grossi amesema anaongoza ujumbe kuelekea kwenye kinu hicho cha nyuklia kuendesha uchunguzi huru wa matukio yanayoshuhudiwa kufuatia mashambulizi ya kuvuka mpaka ya kushtukiza yanayofanywa na Ukraine katika eneo hilo la kinu cha nyuklia. Ziara hiyo ya Grossi imekuja baada katikati wakati ambapo imeripotiwa kwamba Urusi imeishambulia kwa siku ya pili mfululizo Ukraine kwa silaha nzito usiku wa kuamkia leo. Takribani watu watano wameuawa kufuatia mashambulizi hayo. Jeshi la Ukraine limesema kwa mara nyingine Urusi imerusha makombora ya masafa marefu ya aina mbalimbali dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania inamuunga mkono Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayewania nafasi ya mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Taasisi na mashirika ya umma nchini yametakiwa kujikita katika kufikiria njia mbalimbali zitakazowawezesha kuwekeza nje ya nchi. Na katika habari za biashara,
Zipokee sasa hivi.